Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amefunguka mmoja kati ya wadau huko mitandaoni. Huyu hapa si mwingine bali ni Juma Lokole. Sasa Juma Lokole bwana ameuzungumzia kuhusiana na issue ambayo imetokea hivi karibuni. Kama unafahamu ni kwamba aliyekuwa mke wa Harmonize Konde Boy, mwanadada mwenye asili ya Kiitaliano anayefahamika kwa jina la Sarah Michelotti ambaye aliolewa na Harmonize kwa muda wa takriban wameishi pamoja kama zaidi ya miaka 4 hivi, lakini wakaja kuachana kutokana na sababu mbalimbali. Yani kwanza kabisa kulikuwa kuna issue ya usaliti, kutokuaminiana, uaminifu kutokuwepo katika ndoa yao, kwa sababu kuna tetesi zilikuwa zinasambaa mitandaoni kwamba Sarah alikuwa anajihusisha kimapenzi na Rayvanny, Mwarabu Fighter na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia at the same time kulikuwa kuna tetesi zimesambaa pia kumuhusu Harmonize kwamba alikuwa anatoka na Kajala Low Key. So ukichanganya na issue nzima ya Harmonize kuja kureveal kwamba ana mtoto wa kike ambaye anafahamika kwa jina la Zulea, Sarah akakasirishwa na hiyo issue akaondoka, and then mwisho wa siku ndo mpaka leo tukaona kwamba mambo yamekuwa kimya kwa upande wa Harmonize na Sarah, mapenzi yao yakawa yameisha kimtindo huo. Lakini kulikuwa kuna issue ambayo ukizingatia kwamba hawa wawili bwana wamefunga ndoa, na pia vile vile ni kwamba hii issue bwana imekuwa kidogo kubwa kutokana na swala zima la ndoa kuwepo na mambo ya kutalikiana, kwa vile sasa hivi wameishaachana. Sasa hii issue bwana ni kwamba Sarah ameingia hapa Tanzania tokea mwaka jana, mwaka 2021 Disemba alikuwepo huku na amekula sikukuu ya mwaka mpya akiwa huku huku Tanzania, Zanzibar huko. Lakini mpaka leo hii bwana tunaona kwamba watu wamekuwa wakijiuliza kwamba Sarah amerudi Tanzania, kuna issue gani inaendelea? Kwa sababu tumemwona akifanya vitu viwili vitatu vya hapa na pale, kama vile tumemwona amepiga picha na jezi za Simba na vitu vingine kama hivyo. Lakini issue kubwa zaidi ni kwamba Juma Lokole amereveal kwamba Sarah bwana amerudi Tanzania kwa ajili ya kesi ambayo inaendelea kuhusiana na talaka kati yake yeye na Harmonize Konde Boy. Yaani wawili hao bwana walifunga ndoa kisheria na talaka pia inakwenda hivyo hivyo kisheria. Kwa hiyo basi siku ya kusikilizwa kwa shauri la kesi yao ilikuwa ni tarehe 11 mwezi huu hapa Januari, ambayo ilikuwa ni siku ya jana, ambapo Juma Lokole bwana amefanya interview na amezungumzia swala hilo na kuzungumza kwamba hilo swala bwana linashughulikiwa, na mpaka hivi sasa ni kwamba Juma amefunguka kwamba Sarah bwana inasemekana kwamba amerudi kwa ajili ya kuchukua mali zake. Sasa watu wanajiuliza kwamba hizo mali ambazo zimemfanya Sarah arudi kwa ajili ya kugawana kwa mali na mambo ya taraka na vitu vingine kama hivyo ni mali zipi? Kwa sababu kama ni mali, si tunachokiona sana sana ni gari tu ile aina ya Audi ya kijani, ile green Audi ambayo ni convertible inafunguka juu. Hiyo ndio mali pekee ambayo tunaifahamu ya Sarah Michelotti kwa Harmonize ambayo ipo kwa Harmonize Konde Boy. Sasa mali nyingine hizo bado hatujajua kwamba ni mali zipi, lakini it is what it is. Tunafuatilia ili swala kwa ukaribu tuone kama kweli Sarah amerudi Tanzania kwa ajili ya kuchukua mali zake, tuone ni mali gani ambayo ataichukua na taraka yao, issue ya taraka au kesi ya taraka yao itakuwaje kati yake na Harmonize. Lakini Juma Lokole amefunguka akidai kwamba Sarah amekuja kuchukua mali zake, na Sarah hajaja peke yake, amekuja na mama yake mzazi. Hebu msikilize hapa kidogo Juma Lokole mwenyewe.
Na kuhusiana na masuala ya
Sarah amekuja kufata mali zake. Sarah yupo hapa kwa ajili ya mali zake na tarehe 11 na nimesikia kesi ndio inaanza kusikilizwa mahakama.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho Juma Lokole amekizungumza, lakini Karima Story bwana amepost hiyo situation na ameuliza kwamba ni mali gani hasa ambayo Sarah imemfanya afunge safari kutoka Italy mpaka Tanzania, au hizo mali zake ni zipi? So Karima Story bwana amepost hiyo video and then akaelezea hapa chini kwamba bwana Harmonize, kwani Sarah anatudai kitu? Mbona watu wanalazimisha ionekane amekuja kuchukua mali zake? Ameandika hivyo Karima Story kwamba huyo Sarah anamdai nini Harmonize mpaka watu wanadai kwamba amekuja kuchukua mali zake. Watu wamekuja kuweka hapa maoni yao. Kwa mfano hapa anaitwa Honors Biko amesema kwamba bwana amelipwa Domo, kwani Sara bei gani? Anasema hivyo kwamba kama ni kulipa, kama ni mali huyo Sara kama amekuja kuchukua mali amelipwa Diamond pesa zake ambazo alikuwa anadai, huyo Sara kwani ni shilingi ngapi hasa anayodai? Huyu hapa mwingine anaitwa Daniel Luke amesema bwana, kwa hiyo ameshindwa kumpoteza kimziki, wameamua wamemwanzishia na kesi juu. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Rata Rocket amesema kwamba aende zake huko kwa mali gani, mzungu ana njaa huyu. Huyu hapa anaitwa Diana William 1891 amesema Juma atafika mbinguni akiwa amechoka sana. Huyu hapa anaitwa MC Masheba amesema kwamba bwana hawa bwana akili hana, yani huyu Juma Lokole akili hana. Huyu hapa anaitwa Shani OG4 amesema bwana, ila hivi Harmonize kamfanya nini Juma Lokole na Baba Levo? Yani kazi ni kudandia nyota ya Hamo, ndio maana wanapata kazi WCB bila hata kusoma kwa kumtukana tu Harmonize. Huyu hapo mwingine anaitwa Aza Mitoko TZ amesema kwamba bwana, kiukweli mali gani sasa, maana kazi za Hamo tunaziona na pesa anapata yeye, anafanyia kazi wapi sasa? Ameandika hivyo. Kuna mwingine hapa anaitwa Eva Vani 9 amesema kwamba kiukweli wanapenda sana kumsumbua au wanapenda sana kumsumbua Harmonize. Kuna mtu anaitwa Carlos Joakim amesema kwamba kiukweli huyu Juma mimi simkubali kabisa. Fatuma Mahengo 2021 amesema kwamba bwana, hawa WCB sijui wanataka nini kwa Harmonize, roho mbaya tu zimewajaa, itakuwa wao ndio wamemvuta masikio huyo Sara. Watu wanadai kwamba Sara bwana ameshikwa masikio na WCB, na tuliona siku ile ya mwaka mpya bwana alivyokuwepo kule Zanzibar, tulimuona akiwa na meneja wa WCB Sallam SK. Kwa hiyo watu wanadai kwamba huu mchongo bwana umesukwa na WCB kwa ajili tu ya kumfedhehesha au kumsumbua kwa namna moja au nyingine, ni kumharibu kisaikolojia Harmonize. Sasa wameamua apitie kwa Sara ex-wife wake. Rukia Juma anasema kwamba aliyepandishwa na Mungu kumshusha ni ngumu na huwezi bora tu kwa mchafu mwenzio, ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine amesema bwana, unajua kinachoendelea kati ya Rayvanny na record label yake ya WCB. Rayvanny na Diamond mchezo umeisha, kisa nini? Wanasema kwamba ukiachana na hiyo issue huko WCB pia kimeumana kati ya Diamond na Rayvanny, kidogo mambo hayaendi sawa kati yao, yani kuna kaugomvi fulani hivi. Na hii issue of course alishawahi kuzungumzia hata H Baba, na alishawahi kudai kwamba pale WCB kuna fukuto la ugomvi, na ndio maana hata juzi katika msiba wa meneja wa Rayvanny, Rayvanny mwenyewe hakwenda, ila Diamond alikuwepo. Yani inasemekana kwamba sasa hivi anapokuwepo Diamond, Rayvanny hataki kusogea. Huyu hapa anaitwa Fridolin anasema kwamba huyu ndio nani sasa? Kama anauliza kwa masihara, rahasha, nipo serious kabisa. Huyu anaitwa nani kwa majina? Huyu jamaa amekuja kuuliza, ni Juma anazungumzia mambo ya Sara na Harmonize, yeye akiwa kama nani. So ukiwa kama mdau, wewe weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata updates zaidi.